Huyu ni Rose Ndauka, msanii na mwanaharakati wa chini chini. Ni Rose Ndauka ambaye mara kadhaa amekuwa akisema anapigwa vita mbalimbali kuhusiana na maisha yake, kuhusiana na biashara zake, kuhusiana na wasanii wenzake. Sasa hii ni taarifa ambayo ninakuonesha namna gani amepata ajali, na japo ye mwenyewe anakuambia anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuonekania siku ya leo na siku zote, kwa maana ya kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaokoa na madhira hayo na ajali hiyo. Lakini jinsi gari ilivyo, jinsi mazingira yanavyoonekana ni kwamba yameama barabarani na kuhamia vichakani kama unavyoona. Kwa hiyo hiyo haikuwa ajali ndogo, ilikuwa ni ajali kubwa. Sasa tunaendelea kufanya juhudi mbalimbali kuhakikisha tunampata Rose Ndauka kwa ajili ya kuweza kuelezea namna gani ambavyo imekuwaje na usalama wao upoje, mwendelezo wa taarifa kutoka polisi wanasemaje kuhusiana na tukio hilo. Lakini kwa taarifa ya awali inaonyesha kwamba wao wamepata ajali. Hatujajua walikuwa ni wangapi, ndio kama ambavyo nimeendelea kukwambia, tunafanya jitihada mbalimbali kujua usalama wake halisi upo vipi na hali inaendeleaje, nini chanzo cha ajali hiyo, maumivu yakoje, japo katika gari inaonekana imebondwa kweli kweli. Je, ni kupinduka kwa ajali tu au kulikuwa na usababishi wa gari kwa gari, gari na chombo kingine cha moto? Yote hayo tutakwenda kuyafahamu. Cha msingi tu endelea kuwa karibu na sisi ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri wakati huu tunafanya jitihada za kuweza kumpata Rose Ndauka. Ni msanii huyu ambaye mara kadhaa amekuwa akifanya jitihada za kuigiza, jitihada za kufanya mambo ya kiharakati harakati kwamba hafungamani na chama chochote cha kisiasa.